Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Habari za Sabato. Elda Mwita anasema amenisurprise leo. Anasema niwe tayari wakati unaofaa na usiofaa. Sasa ninatakiwa niwafundishe watoto. Ila sasa na mimi ni msurprise, amesahau kutambulisha mashemasi. Leo mashemasi wa zamu tumehudumiwa na Elfazia Alpius. Simama unyoshe uwasalimie washiriki, pamoja na Malima wasalimie washiriki pia. Hiyo nayo ni surprise, mzee mwenyekiti anasahau kutambulisha mashemasi wa zamu. Bwana asifiwe. Watoto, Bwana asifiwe. Sasa leo nataka niwape kisa kimoja, lakini mchague. Mnapenda kisa cha farasi, mnapenda kisa cha maombi? Cha maombi. Amen. Haya bwana, Bwana asifiwe. Cha farasi hapana. Basi tutafanya kisa cha maombi. Watoto wengine wako kule mbali, lakini sisi tutafanya tuliopo hapa. Nani atatuombea? Wow. Tunakuomba, tunafanyaje? Tunafumbaje macho na mikono tunaweka wapi? Kifuani. Amina. Haya, kila mtoto mikono kifuani, macho tunafanya nini? Haya, tunaomba.
Tunashukuru Mungu kutulinda, tulinde tunapoanza kusoma, tulinde mlinde mwalimu anapoanza kusoma kisa na sisi tusikilize kwa Yesu Kristo, amen.
Amen. Basi bwana, watoto, hey, wengine wanakuja ndio kwanza kumekucha. Karibuni, karibuni, karibuni. Mmechagua kisa cha nini bwana? Cha maombi. Kwenye Biblia kuna fungu moja, maana tunajifunza, linasema hivi: ombeni, semeni wote, bila deshi deshi, malizieni. Ala, kumbe mnafahamu. Ombeni bila kufanya nini? Ehe, sasa bwana, nyinyi bahati mbaya sana mnaishi mjini. Mnaishi wapi? Zamani kuna watu walikuwa wanaishi kijijini, hata siku hizi wapo. Wanaishi wapi? Vijijini. Sasa bwana, kule vijijini, ingawa hata hapa mjini mnaweza mkapaona, wale watu walikuwa na tabia ya kuomba. Walikuwa na tabia ya kufanya nini? Ya kuomba. Sasa walikuwa wamejiwekea maeneo maalumu ya kuomba, maeneo maalumu ya kufanya nini? Ya kuomba. Kwa hiyo mtu akitoka nyumbani anakwenda sehemu yake kwenye kichaka, anaomba. Anafanya nini? Anaomba. Sasa kumbe kila wakienda wanapita kwenye majani majani, kwenye umande umande mle wanapita, wanakwenda, anaomba. Akimaliza kuomba anarudi nyumbani, anapumzika. Kesho napo anaenda, anarudi. Kesho kutwa tena anaenda, anarudi. Kila siku alikuwa akienda na kurudi, akienda na kurudi. Anaenda kufanya nini? Kuomba. Sasa kumbe ukipita sana muda mrefu kwenye ile njia, yale majani ukikanyaga kanyaga yanakufa. Yanafanya nini? Yanakufa. Halafu kanaonekana kauchochoro kanjia kadogodogo kamekwenda mpaka pale unapoomba. Mmenielewa eh? Kwa hiyo kumbe wazazi walikuwa wanatazama leo omba, wakiona kanjia ametembea kako kule, wanajua amefanya nini? Ameomba. Sasa bwana, kuna mtoto akawa haombi. Akawa hafanyi nini? Haombi. Kale kanjia kakaanza kuota majani. Kakaanza kuota nini? Majani. Kanaota nini? Majani. He, baba akamuita, Ima, uko wapi? Niko hapa. Siku hizi uombi eh? Akasema hapana, naomba. Baba akamwambia, ona njia yako imeota nini? Majani. Kwa sababu alikuwa haendi. Kumbe tusiwadanganye wazazi tu, tunakwenda kufanya nini? Kuomba, maana njia zetu zitaota nini?
Majani. Bwana asifiwe. Haya, nani atatuombea? Tumeambiwa tuombe bila kufanya nini? Koma. Na Ima naye atatuombea. Karibu. Tunafumba macho, mikono yetu tunaweka wapi? Haya, fumbeni macho, tunaomba.
Tuombe. Baba Mungu, tunakuomba uweze kutulinda masaa tumejifunza somo lako. Amina.
Haya, Bwana asifiwe. Hilo lilikuwa somo la watoto, na sisi watoto wakubwa tuna somo letu. La kwanza ni furahi nimemwona Elder Richard John yuko nasi. Tusalimie, karibu sana. Bwana asifiwe sana. Huyu huwa yupo mara moja moja kama kaka kuona, tunafurahi tukimwona. Na Profesa Sikira naye Sabato iliyopita tulikuwa naye pia. Tusalimie washiriki pia. Bwana asifiwe. Sasa huyu sijui atakuwa dada kuona, basi vyovyote vile hawa watu huwa hawaonekani mara kwa mara. Tunashukuru tunapowaona. Leo ni Sabato ya majengo. Leo ni Sabato ya majengo, na kiongozi wa majengo alisema tuhudumu pamoja. Elda Karua ndio kiongozi wetu wa majengo. Karibu uwasalimie washiriki. Nyosha tu mkono, simama uwasalimie washiriki. Leo ni siku yake. Hatutakuwa na mazungumzo marefu sana kwa sababu wote tunafahamu tayari tuliandaliwa kwa ajili ya Sabato ya leo ya majengo. Kwa tunaamini kila mtu, hakuna surprise leo. Kila mtu amejiandaa kwa ajili ya matoleo yake kwa ajili ya ujenzi. Kwa hiyo sitakuwa na maneno mengi sana, tutakuwa tuna maneno mafupi. Na leo nataka tutafakari kiini cha matatizo na changamoto nyingi ambazo tunazipata ama kwenye changizo la fedha ama kwenye maisha tu ya kawaida ya kiroho. Na hizi changamoto nimezipa kichwa cha habari somo la leo kwamba swala ni Yesu. Yani katika yote matatizo, machangamoto tunayoyapata, kama changamoto zina wingi wa machangamoto, basi swala huwa ni Yesu. Yani swala la hizi changamoto tunazozifikiria huwa ni Yesu. Kwa hiyo nimechagua watu wawili ambao kwa sababu ya hizo changamoto za swala kuwa ni Yesu walijikuta wako kwenye shida ambazo tunaweza tukazitafakari tu kidogo. Tukiwamaliza hawa watu wawili hawa, mwisho wa siku tutakuja sasa tutaconclude au tutahitimisha kwa lile fungu letu tulilosoma la Wakorintho wa pili 8:12, ya kwamba mtu anakubalika si kwa vile asivyo navyo, lakini kwa vile alivyo navyo. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu mtakatifu, asante sana kwa fursa za kukuabudu wewe. Asante pia kwa namna tunavyopata mafundisho. Tunaomba uwe nasi tunapokwenda kuumega mkate wako, katika jina la Yesu Kristo, amina. Samahani, nimesema watu wawili huwa waonekani, lakini kuna binti yetu pia Aksa. Aksa aliposimama, wasalimie wenzio. Na yeye nimekumbuka haonekani mara kwa mara. Karibu, Bwana asifiwe. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura 6. Matendo ya Mitume sura ya 6, kitabu cha Matendo. Tuna kwanza mtu huyu mmoja anaitwa Stefano, wote tunamfahamu. Stefano alikuwa mmoja wa mashemasi 7 waliochaguliwa kwenye kanisa la awali baada ya Yesu kwenda mbinguni, akaweka kanisa lake, wakafanya huduma kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Kanisa la awali linadhihirisha Na nguvu ya Roho Mtakatifu. Wakafanya kazi kwa bidii sana mpaka kanisa likakua, na kanisa lilipokuwa ikaonekana kuna kupwaya kwa huduma ya watu fulani fulani wakiwa wanahudumiwa. Na kwa sababu ya kupwaya kwa huduma wakasema tutafute watu wa kutusaidia kwenye huduma. Wakawatafuta watu 7, mmojawapo alikuwa Stefano, wakawafanya kuwa mashemasi. Lakini Stefano alihudumu kwa nguvu sana, akapita kiwango cha kawaida cha ushemasi na kuingia kwa mhubiri mkubwa mno ambaye alipambana kwa hoja, kwa nguvu ya Roho, akipambana na watu wa Yahudi walikuwa wakifikiri wanaijua dini, lakini si ishu ya kujua dini, ni ishu ya kumjua Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo akajikuta yuko katikati ya vitimbwi vya Wayahudi kwa sababu tu walikuwa hawamjui Yesu, na kwa sababu tu aliamua kumtetea Yesu. Sasa nivute hisia zenu kwenda kwenye kitabu cha sura ya 6 cha Matendo, kuanzia lile fungu lile la 8, fungu la 8. Anasema kwamba na Stefano akijaa neema na uwezo alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu, lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mahuru na la Wakirene na la Waiskanderia na la wale wa Kilikia na Asia wakaondoka na kujadiliana na Stefano, lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima na huyo Roho aliyesema naye. Bwana asifiwe sana. Hata wakawashawishi watu waliosema, tumemsikia mtu huyu akinena maneno ya kumtukana Musa na Mungu. Yaani amua kusema na wakawataharakisha watu na wazee na waandishi, wakamwendea wakamkamata, wakampeleka mbele ya baraza, wakasimamisha mashahidi wa uongo waliosema, mtu huyu haachi kusema maneno ya kufuru juu ya mambo matatu. Kwanza, mahali hapa, na ndio maana moja ya vitu vilivyonifanya nichukue mfano huu ni hekalu, ni kanisa tunalokwenda kulijenga. Hawa wanasema Stefano anakufuru na anazungumza maneno dhidi ya mahali hapa patakatifu, yani hapa tulipo kwenye hekalu. Kwenye hekalu lao walikuwa wakijivunia hekalu lao. Petro, Stefano wanamkamata kwa sababu amesema atapaharibu mahali hapa, anasema Yesu atapaharibu mahali hapa. Na lakini si hivyo tu, hata Musa alichotufundisha huyu anasema hapafai, ila anatuambia hekalu letu sisi halifai pia. Sasa Petro wamemkamata, wamempeleka, Stefano wanataka kumshtaki. Na wachambuzi wanasema yalikuwepo mashitaka mengine kando ya haya, lakini hadi wanafika hapa wamekwenda na mashtaka sasa makubwa mawili. La kwanza juu ya Mungu na Musa, lakini juu ya hekalu. Habari za hekalu likawekwa pembeni kidogo, wakabaki na hizi habari kubwa mbili, juu ya Torati ya Musa na juu ya Mungu. Ukiendelea mbele tutaona mbele kidogo. Sasa walipomfikisha Stefano wanataka kumshtaki, wakaona kwamba hakuna shtaka, wakaamua kuweka mashtaka mashahidi wa uongo. Sasa Petro ndio au hapana? Sasa alivyoshindwa kujibu ndio au hapana, akatoa sasa ile hotuba yake ndefu sana ya sura ya 7 ya Matendo ambayo nisingependa kwenda kuisoma. Alizungumza tu habari za namna Ibrahimu alivyokuja, namna Musa alivyokuja, namna walivyomheshimu Musa, walivyomheshimu Ibrahimu, walivyofanya hivi. Akaprove, akathibitisha hakika ya kwamba Stefano ni mfuasi wa Kristo kama alivyokuwa akifuata imani ya Ibrahim, Yakobo na Isaka, Mungu wa Israeli. Hao alivyoprove hivyo, mwisho wa siku akaja akasema na Yesu Kristo ndiye aliyezaliwa akiwa Masihi. Sasa alipofikia hapo sura ile ya 7, wale watu Wakakasirika sana. Sura ya 7 mwishoni pale akasema fungu la 53 anasema, ninyi mliopokea torati kwa agizo la malaika msiishike. Nyinyi Wayahudi, pamoja na torati yote na mambo yote na fursa zote mlizopewa, bado hamtaki kushika habari hizi. Sasa hawa jamaa anapokuja kuconclude sura ya 7, anawaambia hivi, basi waliposikia maneno haya hao watu, fungu la 54 sura ya 7 Matendo ya maneno haya, chomwa mioyo, wakamsagia meno, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu, akasema, tazama naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Kabla ya basi hapo kwanza Mungu kidogo 44 anazungumza kitu fulani, anasema hema ya ushahidi, fungu la 44 sura hii ya 7, anasema ile hema ya ushahidi, na hii hema sana kugundua kwamba Mungu mwenyewe ni Kristo, la Roho ni makazi ya Kristo na watu wake. Sasa mwisho wa siku tutakuja kugundua kwamba utume wetu wa enendeni ulimwenguni mkawafanye wanafunzi kuwa watu wanafunzi wa Kristo ni assignment tumeambiwa tukaifanye ili Yesu arudi, kwa sababu tutapata ushahidi wa kwamba injili imehubiriwa. Sasa kiini cha haya yote ilikuwa ni Kristo, ya kwamba ushahidi wa hema hii unapoonekana ni tosha kusema kwamba Mwokozi amekuja kwa watu wake. Inatosha kusema kwamba ikiwa wewe ni hekalu linalotembea kama Paulo anavyofundisha, ni udhihirisho wa kwamba Roho wa Mungu anakaa nawe na Yesu anafanya makao na wewe. Na kwa hivyo changamoto tunazoziona kwa nje nje ambazo zinamuhusu Kristo ni kwa sababu wewe umesimama sawa sawa na Kristo anavyohitaji. Sasa Stefano, hawa watu wameweka figisu figisu fulani wakisema huyu mtu ana pahalifu hapa kanisani, hekaluni kwetu, lakini pia anakataa torati ya Musa. Kuna sehemu tutaona na utaifa wetu wa Kiyahudi tufananisha na Wayunani kwamba sisi sote tuko sawa. Lakini ukifuatilia kwa undani, hiyo sio issue. Issue ilikuwa ni Kristo anayehubiriwa kwamba ni Masihi. Bwana asifiwe sana. Sasa ukilitambua hili ya kwamba hizi figisu figisu zote ni kwa sababu ya Yesu Masihi, hawamtaki, ndio maana wanakuwa na hasira sana hapa mwishoni anaposema Stefano ya kwamba namuona mwana wa Mungu amekaa kwenye mkono wa kuume, wanasema kufuru kubwa sana hii, mtandikeni. Maana kwanza hatumtaki Yesu, na pili hatumtambui kama ni Masihi, lakini huyu anamfanya kuwa ni Masihi. Wanawaleta mpaka watu ndani ya hekalu letu tulilolijenga, kwa sababu Yesu mwenyewe alisema atalibomoa. Hivi kweli Yesu anaweza kabomoa ili hekalu? Waliosoma lesoni zao vizuri kitabu cha Marko wanasema sehemu fulani kwamba kulikuwa na nguzo zaidi ya 100 ambayo upana tu wa nguzo moja, kuna sehemu mwandishi kasema watu watatu wakinyosha mikono hivi ndio wanakutanisha mikono. Wangapi waliona hiyo sehemu? Wanne. Anashukuru. Basi mimi nimesahau kidogo, nimesema kumbe mimi nimezipunguza upana wake. Kumbe sema ya Kiingereza sikumbuki vizuri, lakini yawezekana ni wanne. Sasa watu wanne mmeshikana mikono hivi, nguzo ndio inakuwa nguzo moja. Na zilikuwa, unakumbuka zilikuwa 100 na ngapi? Kama 160. Excellent. Nguzo 100 na hivi, hata lesoni kumbe tunasoma wachache. Lakini kuna vitu kila mtu anavitafuta. Mimi interest yangu ilikuwa ni kulijua hilo hekalu. Mikono kukutanisha ndio unazunguka nguzo moja na nguzo ziko 160. Halafu Yesu anasema cha mtoto iki siku tatu linavunjika na nalivunja leo, siku tatu linajengeka. Akili ya Wayahudi haileti sense. Sio kama mnanielewa. Yaani akili haiji kwamba sisi kwanza limetuchukua miaka 46 kulijenga, miaka 40 na tunalijenga. Leo hii wewe mtoto mdogo Ana miaka kama 27 tu hivi. Yesu anahojiana nao. 33 zimefika eh? Anasema ninalibomoa kesho tu, leo nalibomoa, siku tatu nimeshalijenga. Yaani wakiwaza hawaoni, yani hawaoni mantiki, haipo. Sasa Yesu anavyowaambia hivyo wanasema huyu lazima tumuue huyu. Stefano sasa watu wanashangaa, Stefano amesimama anasema haiwezekani, huyu ni Kristo, huyu ni Masihi. Sasa kwa nini wanajaa? Mafungu yanayofuata sasa pale, kwanza tuanze fungu la 51. Inanifurahisha sana fungu la 51. Petro anawaambia, Stefano anawaambia hivi: enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya, na ninyi ni vivyo hivyo. Ni yupi katika manabii ambaye baba zenu hawakumuudhi? Nao waliwaua wale waliotabiri habari za kuja kwake yule mwenye haki, ambaye ninyi sasa mmekuwa wasaliti wake mkamuua. Ninyi mliopokea torati kwa agizo la malaika msiifuate. Yani Stefano anawaweka kwenye position ambayo kwanza kawaleta, kawaelezea habari za Ibrahim, kawaelezea habari za Yakobo, kawaelezea habari za manabii wote wanaowakubali. Mwisho wa siku anakuja kuambia, lakini nyinyi mna shingo ngumu sana, mbona Yesu mlimuua? Na mimi nawaambia Yesu ndio Masihi. Jamaa wanavyosikia hivyo hasira zinawapanda, ndio wanakuja. Basi waliposikia maneno haya wakachoma mioyo, wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa na Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, sasa sikiliza anavyowaambia. Watu wana hasira hawakumbuka. Halafu yeye anasema, akasema, tazama naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Hao jamaa ndio wakasema, wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana aliyeitwa Sauli. Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Hakusema hata Mungu Baba, akasema Bwana Yesu. Yani yule yule mnayesema sio Masihi, yule yule mnayenipiga kwa ajili yake, yule yule mnayemkataa mkidai nyinyi mna sheria. Anasema huyo huyo ndio anaomba apokee roho yangu, maana yuko mbinguni, apokee roho yangu. Wale jamaa wanazidi kuwa na hasira. Akapiga magoti, akalia sauti kuu, Bwana usiwahesabie dhambi hii. Akisha kusema haya akalala. Na Sauli alikuwa akiona vyema kuuawa kwake. Sasa Sauli anasema tunakuona sasa, mambo yamekwenda vizuri, wakamtendea hivyo. Sauli anafurahi, Paulo anafurahi. Sasa sikilizia Sauli naye wa pili huyu, sura ya 21 ya Matendo. Hapa si amefurahi. Twende sura ya 21 ya Matendo. Sauli naye akampata yaliyompata. Maana hapa swala linalozungumzwa hapa ni Yesu, hakuna kitu kingine hapa, hakuna kitu kingine tunachokisema. Tuanze Matendo sura ya 20 fungu la 22. Fungu la 22. Huyu ni Paulo. Paulo anasema fungu la 22 Matendo 20. Anasema basi sasa angalieni, nashika njia kwenda Yerusalemu, hali fungwa rohoni, nisiyajue mambo yatakayonikuta huko, isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji hunishuhudia akisema ya kwamba vifungo na dhiki vyaningoja. Lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu, kama kuumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Yaani Paulo anasema hata kama kuna shida, hata kama mnaniambia nakwenda kwenye matatizo, lakini mimi nakwenda tu kwa sababu nia yangu ni kushuhudia neema ya Yesu Kristo, watu waweze kuokolewa. Sasa sura ya 21 anakuja sasa Paulo anaanza kwenda Yerusalemu. Anaanza kwenda Yerusalemu. Kufika kabla anaendelea kuonywa, fungu la 13 la sura ya 21. Fungu la 13 la sura ya 21 anasema, ndipo Paulo alipojibu baada ya wale watu kumuonya sana, kumuonya sana. Ndipo Paulo alipojibu, mnafanya nini kulia na kunivunja moyo? Kwa maana mimi licha ya kufungwa ni tayari hata kuuawa katika Yerusalemu kwa ajili ya jina lake Bwana Yesu. Alipokataa shauri letu tukanyamaza tukisema mapenzi ya Bwana na yatendeke. Bwana asifiwe sana. Paulo akaamua kwenda. Tena ukisoma fungu la 4 sura ya 21 pale anasema tukiisha kuwaona wanafunzi tukakaa huko siku 7, nao wakamwambia Paulo kwa uweza wa Roho asipande kwenda Yerusalemu. Yaani kwa uweza wa Roho wanamwambia Paulo usiende Yerusalemu. Sasa hapa Roho, hapa ndipo mimi wanashanganyikiwa. Nashindwa kumuelewa Mungu. Upande mmoja ni watu wanamwambia kwa uwezo wa Roho usiende. Paulo yeye anasema mnafanya vitu gani kunikatisha tamaa? Kumbuka wanaongozwa na Roho wa Mungu. Hivi leo hivi akitokea mtu kabisa anaongozwa na Roho kwa uwezo wa Roho. Tukaenda mochwari, akasema amkeni, wakaamka wale watu wafu. Paulo si alikuwa anafufua watu, wakafufuka. Na anasema kwa nguvu ya Roho. Na kweli akafufua kwa nguvu ya Roho. Halafu huyu mtu akakwambia usiende kauzeni kwa uwezo wa Roho. Halafu wewe Roho umeomba usiku, Roho anakuambia kesho lazima uende kauzeni. Halafu wewe hujafufua hata mtu, utaenda au uendi? Kwa akili ya kibinadamu ni very complicated. Yaani ni ngumu sana, unaweza usiende. Lakini Paulo anawaambia kwa uwezo wa Roho nisiende Yerusalemu, lakini mimi nakwenda, ila msinikatishe tamaa, nakwenda. Na Paulo akasema haya mapenzi ya Mungu yatimie, tuna roho. Lakini Paulo kuna sehemu anasema lakini na mimi najua nina roho, ngoja na mimi niende, maana nimeambiwa niende. Akaenda Paulo. Paulo kaza mwendo, akaenda zake Yerusalemu. Sasa amekwenda Yerusalemu. Alipofika Yerusalemu, wale jamaa wakamdaka. Walifika Paulo, tumekusikia sana ndugu yetu, unakwenda kuhubiri injili huko. Na unapohubiri injili unawaleta watu wasiotahiriwa ndani ya hekalu la Mungu. Unawaambia Wayahudi wanafanana. Yaani sisi kweli wa Sabato tunafanana na Wakatoliki huko. Ni watu wanaabudu mnyama kweli. Paulo hiyo. Paulo anaambia au tu kwani umbwa na Mungu watoto wa Adamu. Ni jamaa wale hawaitunzi Sabato, wanakula nguruwe. Kweli tunafanana nao Paulo. Kwa kweli mdee tunakutandika hapa. Kama uko na sisi basi ingia hekaluni ndani. Twende siku ya Sabato tukasali pamoja. Paulo akasema hamna shida, twendeni. Akaingia hekaluni. Sasa kulikuwa na taratibu za kujitakasa. Akaanza kujitakasa. Kaambiwa kuna watu wanne hapa, ingia nao, kanyoe nywele zako, ingia pale kaomeni. Paulo akasema hamna shida, kaingia. Sasa baada ya hapo kilichotokea, kabla siku 7 hazijaisha, jamaa wametoka huko wakamuona huyu hapa. Walivyomuona wakamwambia, sikilizeni vitimbwi vikaanza. Fungu lile la 27 la sura ya 21 Matendo, anasema basi zile siku 7 zilipokuwa karibu kutimia, Wayahudi waliotoka Asia wakamuona ndani ya hekalu, wakawataharakisha watu wote, wakamkamata, wakapiga kelele kama walivyofanya kwa Stefano. Waliwataharakisha watu kwa Stefano, wakapiga kelele. Na hapa tena wamewataharakisha watu, wakamkamata Paulo, wakapiga kelele na kusema, enyi wanaume wa Israeli, tusaidieni. Huyu ndiye mtu yule afundishaye watu wote kila mahali, kinyume na taifa letu. Kaanza kinyume na taifa letu sisi Wayahudi, anatufananisha na wajamaa, kinyume na taifa letu, lakini pia na Torati, kinyume na Torati ya Musa, lakini pia na mahali hapa kanisani, hapa hekaluni, na mahali hapa hekaluni. Jamaa anasema hapa hekaluni. Kwa nini na hekaluni? Hapa tena wamefafanua zaidi. Tena zaidi ya haya, amewaingiza Wayunani katika hekalu, akapatia unajisi mahali hapa patakatifu. Kwa maana walikuwa wamemuona Trofimo Mwefeso pamoja naye mjini ambaye hajatahiriwa, amekuja kanisani. Walimkamata kwa ufupi, walimkamata Paulo, walimburuza, wakamtandika walivyoweza, nusu ya kufa, akaokolewa kwa namna fulani, lakini mwisho wa siku akachomoka. Sasa alivyochomoka usiku anaomba, sura ya 23 ninapofika mwisho wa Paulo, Fungu la 11 anasema usiku ule Bwana akasimama karibu naye akasema, uwe na moyo mkuu Paulo, kwa sababu kama ulivyonishuhudia habari zangu Yerusalemu, imekupasa kunishuhudia vivyo hivyo Rumi nako. Ungekuwa wewe ungeenda Rumi kweli na viboko vile. Lakini Mungu anamwambia Paulo, ukanishuhudie hivyo hivyo Rumi nako. Sasa tizama, hii inanifurahisha zaidi. Fungu la 12 anasema kulipopambauka au kulipopambazuka kwa Kiswahili, Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo. These guys were serious. Hao jamaa walikuwa serious. Wanasema haiwezekani. Sasa sisi bwana, sisi Wayahudi hatuli, hatunywi mpaka tumemua nani? Sasa huwa nacheka sana nikisoma hiki kisa, maana mwisho wa siku, siku zilienda, Paulo hafi, hawamuui, kaenda Rumi, kauawa kwa Nero. Sasa hawa jamaa sasa hawatuambii kama walikufa njaa au viapo vyao walivitangua, wakaamua tu bwana, tule tu tunywe tu, huyu jamaa ameshindikana. Lakini issue hapa inayozungumzwa ni Yesu. Issue ni Yesu. Hawa Wayahudi walikuwa wameshamkataa Yesu kabisa kabisa, hawamtaki. Lakini Mungu atukuzwe, ukisoma historia yao, wapo hata makuhani waliomkubali Yesu baadaye, walimkubali, wapo. Lakini hawa watu walikuwa wamemkataa Yesu kabisa. Kwa habari za hekalu walivyokuwa wakilitetea ilikuwa ni kuficha tu, wanaficha ficha. Lakini unabii ulikuwa ukitimia kwa dhati na kwa uhalisia kabisa kabisa. Sasa siku ya leo tunafanya promotion makanisani, tunafanya injili kila siku, tunafanya hiki na kile kila wakati, na watu wametangaza. Tuna taarifa nyingi sana, lakini maana ya taarifa ni kwamba tumesikia hizi habari za mchangizo siku nyingi, sio leo. Yaani kiasi ambacho kama issue hauna leo unasema huna hela ya kutoa, wewe una yaani ndio hivi hivi, ndio hivi hivi vya hawa jamaa hawa. Yaani wewe una shida na Yesu. Yaani sio kwamba hauna hela, hapana. Wewe una shida na nani? Una shida na Yesu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ikiwa Yesu atakaa kichwani mwako na utajua kwamba wewe unatakiwa Yesu arudi kwa sababu ya kupeleka injili, unatakiwa kushiriki mipango ya uinjilisti, mipango ya kanisa, mipango ya maendeleo ili watu waokolewe. Hauwezi kukaa kimya usijitoe kwa ajili ya Yesu. Haiwezekani, haiwezekani. Hawa watu walivyokuwa na nguvu ya kuwakamata akina Stefano na nguvu ya kumkamata Paulo, kwa sababu tu hawamtaki Yesu, wanajua kabisa hatumtaki Yesu, piga huwa hatumtaki Yesu. Ukifikiria sana unaweza kuona walikuwa na unafuu kuliko sisi. Unafuu wao ni kwamba wao walikuwa wakizungumza, wao walikuwa wakitenda wazi wazi mchana kweupe, wanasema hatumtaki. Hata kama walikuwa na kusema mahali hapa hekaluni amepachafua, lakini kimsingi walikuwa wanasema Yesu sio Masihi na hatumtaki. Na ndio maana kila akitajwa Yesu wanakasirika na wanapanda hasira na wanawaua hawa watu. Lakini sisi unaambiwa kwamba kuna jengo linajengwa, kuna watu wameokolewa, wanakuja kanisani, fanya ABCD. Wewe ndio kwanza haingii kichwani. Unataka yani bora yule anayesema Yesu hatukutaki kuliko yule anayesema Yesu namtaka lakini moyoni hamtaki. Si kama mnanielewa ninachozungumza. Yaani haiwezekani mtu ukawa na maisha ya kawaida tu, maisha ya kawaida sana, ya kawaida sana ambayo karibia kila mtu kwa siku anayafanya. Atapanda bodaboda, atapanda bajaji, ataingiza vocha, atakula ugali. Hayo ni maisha ya kila siku mtu atayafanya. Yaani bodaboda kwa siku trip moja ni 1000, bajaji kwa siku trip moja ni 500, vocha ndogo sana kwa siku labda ni 300, 400, 500 vocha hiyo. Sasa hizi habari za jengo kwa mfano zimeanza labda ni mwezi wa 4 tuseme mpaka leo. Yaani kwa kiwango kidogo sana cha hesabu za darasa la pili la tatu, ukisevu 500 500 kwa miezi tangu tunatangaza, angalau mtu wa chini kabisa angetoa 70,000. Fiwe sana. Kwa maana kila siku angekuwa anatoa 500 500 ya jengo, 500 500 ya jengo, 300 300 kwa sababu ya vocha za simu.
kwa sababu ya bodaboda, kwa sababu ya daladala, kwa sababu ya nini. Yaani ungetoa hata 200, 200, 300, 300, 500, 500 kwa uchache. Tulikuwa tunategemea leo 70,000 kwa mtu ambaye yani anatumia 300 kwa vocha kwa siku au 500 tangu tuanze kutangaziwa. Lakini leo mtu anakuja mikono mitupu anasema sina kitu. Bwana asifiwe. Sasa ndio maana Wakorinto wa pili 8:10 tulilosoma anasema kwamba mtu anakubalika kwa vile alivyo navyo, sio kwa vile ambavyo hana. Yaani Mungu alivyo mwema, anayekuwezesha kupanda daladala na bodaboda na bajaji kila siku na vocha za simu kila siku, ndio huyo huyo atakuwezesha kutoa 200 200, 300 300 tangu mpango umeanza, ukapata angalau leo 70,000. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo issue sio hela, issue ni Yesu. Yaani hawa Wayahudi kiini cha migogoro alikuwa Yesu. Haikuwa hekalu kama hekalu, haikuwa amri za Musa kama zilivyokuwa. Maana Paulo alizitimiza. Walipomwambia nenda kajitakase, alikwenda akajitakasa. Akamwambia hekalu isiwe kero, na kwenda akaenda. Ikiwa ni isiwe kero, akaenda akafanya. Na kuna sehemu ukisoma anakwambia nilikuwa Farisayo wa Mafarisayo, nilikuwa huyu kwa huyu, nilikuwa hiki na kile. Katika sheria Paulo anasema mkinitazama mimi ni Farisayo, hakuna nilipovunja hata moja. Na ni moja wa wazee wa Sanhedrin wamekaa Paulo. Lakini sasa leo hii wanapokuja kumtandika Paulo, issue sio Paulo, issue ni Yesu. Hawakumtaka Yesu, hawataki kabisa kusikia habari za Yesu, hawataki kabisa. Hata sisi hapa leo kwa ufupi hatutaki kusikia habari za Yesu. Yaani hiyo ndio sad news, hiyo ndio habari mbaya ambayo tunaizungumza leo. Hatutaki kusikia za Yesu. Kwa sababu hiyo ni vizuri tukipenda kusikia habari za Yesu. Ni vizuri tukipenda kutimiza habari za Yesu. Kwa sababu kama kweli tunakuja kanisani na tunamsubiri Yesu arudi mara ya pili, na anasema kwamba injili itapelekwa ulimwenguni kote ili iwe ushuhuda kwa watu wanaookolewa. Ni vizuri panga programu yako vizuri. Jisikie kuwa sehemu ya maisha na Kristo kila kukikucha. Kama ambavyo huwezi kustahimili kukosa vocha kwa siku, hebu jaribu pia kujifikiria kwamba huwezi kushindwa kustahimili kutoa hela kwa ajili ya injili. Nasi leo tuko kwa muktadha wa majengo tulioambiwa tangu zamani, tuna siku nyingi tangu tumeambiwa, lakini kwa nje tunakubali. Napenda lile fungu la Yakobo huwa analisema mara kwa mara, semeni ninyi kama watu mtakaohukumiwa kwa sheria ya uhuru, the law of liberty, siku Yesu atakaporudi. Unaambiwa kitu, inabidi utafakari, ufanye kwa uhuru wako kama kwa Bwana, kama Mungu alivyotupangia. Basi kwa siku ya leo niwatie moyo. Tunaye rafiki yetu ni Yesu Kristo. Yesu ni rafiki wetu sana tu, anatupenda mno. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nasoma kisa cha Desire of Ages au nini mnaita nyie, Tumaini Kuu, tumaini la vizazi vyote. Wanasema tumaini la vizazi vyote, kile kisa ambacho tulikisoma kwenye kitabu cha Marko cha mwanamke aliyetoa senti. Nafikiri iko Marko 10 na Marko 10 na ngapi? 14, 13. Iko hapo, tulisoma wote kwenye lesoni. Yule mwanamke, moja ya visa kabla Yesu hajarudi Yerusalemu tena kuanza kuhojiana na wale wazee. Yule mwanamke Yesu, yani Mama White anaipoza akisema kwamba Yesu alikuwa amekaa sehemu fulani kwenye bench, kwa mfano kwenye bench hapo. Halafu hivi vitu vinapita vya sadaka viko pale, halafu watu wanatoka kule na mapesa yao wanaweka, wanatumbukiza, wanapita. Lakini Yesu alikuwa tu ameinamisha kichwa hivi, alafu anatizama pale. Sasa baadaye akapita yule mwanamke mjane, alafu amesema maskini.
Kile kisa nimekifuatilia, kimeandikwa pia kwenye Luka. Kwenye Luka Kiingereza chake na fafanuzi yake kinasema huyu mtu alikuwa maskini kiasi ambacho hela yake alikuwa akipata tu ya kula kwa siku ile. Yani hand to mouth, yani kwa siku anapata hela tu ndogo ya kula basi hivyo hivyo, hakuwa na kitu kingine zaidi. Nafikiri ni Bible commentary. Bible commentary amesema pia kwamba moja ya sababu ya kuwa maskini Wayahudi ambao wale Mafarisayo, kwa sababu kuna sehemu anasema ole wenu Mafarisayo, mnakula nyumba za wajane na kufanyia kila kile. Anasema moja ya sababu ya huyu mwanamke kuwa maskini sana ni kwa sababu ya Mafarisayo walivyokuwa wanawafanyia hawa wajane. Kwa hiyo akawa maskini sana. Sasa kwenye umaskini wake alivyokuwa anakwenda kutoa sadaka yake, alikuwa akisitasita, maana kila akienda anakuta watu wenye mafedha mengi wanaweka pale, kila akienda watu wenye hela nyingi wanaweka pale. Mwisho wa siku akapata chance na yeye akaenda akaweka. Alivyoweka tu pale, uso wa Yesu ukang'aa, akainua kichwa, ndio akasema kwamba huyu ameweka zaidi ya wengine wote. Bwana asifiwe sana. Na hiki kisa tunakielewa vizuri. Wakamuuliza wanafunzi, unamaanisha nini? Anasema wale wengine wametoa sehemu ya ziada zao, lakini huyu alichokitoa ndicho kile kile alichokuwa nacho. Yaani alichotoa zile senti mbili, wamejaribu kukalkulate mpaka wanasema ni moja ya 64 fraction, moja chini ya 64 ya kipato, nafikiri kipato cha siku, sikumbuki vizuri hapo, lakini ni hela ndogo mno. Lakini kwa Yesu anasema ametoa zaidi ya vyote. Nikafurahi fungu letu kuu tulilolisoma tukilirudia, linasema mtu hana udhuru wowote yule, kwa sababu huwezi kudaiwa kitu ambacho hauna. Bwana asifiwe. Ile fungu sura ya 8 au ya 10 na 8:12, Wakorintho wa pili 8:12 anasema maana kama nia ipo hukubaliwa kwa kadiri ya mlivyo maana kama nia ipo hukubaliwa kwa kadiri ya alivyo navyo mtu, si kwa kadiri ya asivyo navyo. Yaani huwezi kukubaliwa ukawa na nia alafu ukawa huna kitu. Unakubaliwa kwa kadiri ya ulicho nacho. Kwa hiyo ndio maana nikatoa mfano wa kitu cha chini sana cha maisha ya kila siku ya mtu, na unaweza kama unaweza Yesu anatawala. Ukimpenda Yesu ukadivoti vitu vyako, utapata tu hela ya majengo, wala usiwe na wasiwasi. Huwezi kudaiwa ambacho hauna, huwezi. Tunatoa kwa vitu ambavyo tunavyo. Basi nipende kuwatia shime. Tumalize, muda wetu umeenda, lakini tutoe vile tulivyo navyo. Tunajua watu tumeambiwa, unajua kusema huwezi kudaiwa kwa kitu ambacho huna. Kuna visa, unajua watu wanapindua sana maneno. Kuna kisa fulani kinasema mwanafunzi alimfuata mwalimu, akamfuata mwalimu. Walimu wana tabia ya kutoa homework assignments. Mmoja akamfuata mwalimu akamwambia, hivi mwalimu, mtu anaweza akaadhibiwa kwa jambo ambalo hajalifanya? Mwalimu akasema hapana, huwezi kumwadhibu mtu kwa jambo ambalo hajalifanya, huwezi. Akasema asante mwalimu, mimi sijafanya ile homework. Basi unatekewa utamfanya nini? Basi nipende kuwatia shime, msigeuze maneno ya kusema mtu sifanya assignment nisiadhibiwe, kwa sababu mtu hawezi kuadhibiwa kwa jambo ambalo hajalifanya. Tusigeuze, twende tu kama ambavyo tunapaswa kwenda. Basi nipende kusema Mungu awabariki.
Tunapoingia kwenye utoaji wa pesa yetu ya majengo, mkizingatia kwamba swala tunalolizungumza hapa ni Kristo, mioyo yetu tunajiweka vipi kwa Yesu, tuweze kujitoa kadri tunavyoweza. Kwa hiyo tunakwenda kufanya sadaka sasa ya majengo kwa namna ya pekee sana, na utaratibu tulioweka, tuna vikundi tumekuwa tukivihamasisha kila mwezi. Najua tuna magoli yetu kila mwezi, na mimi nina orodha ya viongozi wa makundi. Nitakapokuita kiongozi